Imeharibika?
Patia huyu akushikie hiyo bana.
Hivi. Eh? Tunasimama na huyu jamaa huko katikati. Wewe ni mkaaji wa hapa, si ndio?
Mimi ni mkaaji wa hapa kabisa.
Hii ni barabara gani?
Hii ni barabara ya Kibera constituency. Hapa ni barabara ya Fort Jesus.
Fort Jesus.
Fort Jesus Kibera constituency. Tunashangaa sana, tunashangaa mbona barabara imeharibika hivi? Barabara imekuwa kama shamba yenye watu wataweza panda mahindi. Tunashangaa itakuwa aje sasa. Juu
MP wa hapa ni nani?
MP wa hapa anaitwa Mwalimu Olelo.
Mwalimu Olelo.
Mwalimu Olelo, yes. Sana, tukiangalia hii barabara vizuri sana, tunashangaa sana hii barabara iko na shida gani? Hata sisi wenyewe hatuelewi juu barabara imeharibika kabisa. Naona vile magari zinapita zinaumia. Tafadhali Mwalimu Olelo, tunakuheshimu sana, tunakutambua kama MP wa Kibera. Kitu yenye unaona hii barabara yetu vile imekaa, angalia hii barabara ya Fort Jesus vile iko. Kutoka Fort Jesus mpaka tuende mpaka Crisco ni barabara imekuwa mbaya sana.
Yawa.
Kwa hivyo naomba kama MP wetu wa Kibera constituency, jaribu kutuangalia hii barabara at least ututengenezee kabla muda haijafika. Ukiangalia sana muda ndio inaenda kuisha, na wewe mwenyewe unajua hii barabara vizuri sana. Uchaanza kupita hii barabara, ukipita hii utaona hii barabara vile imekuwa mbaya kabisa, imekaa ni kama rani, si barabara ya Nairobi, ya Kibera constituency. Yeah.
We vile unafikiria MP amewahi pita kwa hii barabara? MP wenu amewahi pita kwa hii barabara?
I'm very sure najua vizuri sana MP anaelewa hii maneno na anajua hii barabara cho anapitanga.
MP wenu amewahi pita kwa hii barabara?
MP wetu amepita hii barabara.
So uko sure MP anajua hii barabara vile iko?
Na Anajua si hata tulikuwa na rais hapa mwaka imepita. Tumekuwa na rais hapa na ilikuwa tuambiwa kama wakaji wa hapa hiyo barabara itaundwa kwa miezi 3. So tushategea, mvua imenyesha, watu wengi pia wameumia kwa hii barabara, watu wa pikipiki kama mimi, unaona. Na MC wetu alikuja hapa akatoa toa mchanga mchanga, na ukiona ilikuwa imeshaletwa contractor mmoja. Hiyo contractor waliacha kazi nusu, hakumaliza hii barabara.
Okay.
Sasa wewe ukiangalia hii barabara kama mkaji, hata biashara yenye inaendelea huko.
Kama hii barabara ni ya 42, 40, 40 Jesus.
Ni Fort Jesus, yes, ni barabara ni yetu ya Fort Jesus. Angalia vile nataka sasa tunashangaa sana hii barabara yetu ya Fort Jesus. Iko na mambo mingi sana. Ukiangalia mpaka magari zinakwama, hazipiti.
Unaona magari zinakwama.
Magari lazima ikue itafute vile itaweza pita. Juu barabara imekuwa mbaya sana. Hatunaelewa kweli sana, tuko na MP, tuko na magavana, tuko na MCA. Tafadhali MCA nawaomba sana, kama mahali mko, hebu angalia barabara ya Fort Jesus, at least mtutengenezee. Sisi ndio tuliwatuma kwa hiyo ofisi mko nazo, mnastahili kututengenezea barabara ionekane kwa barabara yenye iko safi, si wakati kama barabara imekuwa mbaya hivi.
Sasa Mwalimu Olelo amepelekwa kwa parliament na chama cha ODM. Na sasa hii chama cha ODM imeungana na chama ya UDA ambayo is a sitting president. Utaweza umwambia nini president sababu yeye saa hii ndiye ameshikilia ODM?
Haya, kama president wetu wa Kenya nakwambia Daktari William Samoei Ruto, hii barabara yetu kama vile mliungana na serikali ya upinzani, hiyo ndio inaitwanga ODM.
Yawa.
Na unajua kumbuka kwamba Kibera tunakuwa tunatambuanga ni baba. Baba akisema kitu anasema. Kwa hiyo vile ulichukua hiyo usujaa kukaa pamoja na watu wa ODM, tafadhali Mwalimu Olelo, najua unamjua vizuri sana, ni mwalimu wetu wa Olelo, ni MP wa Kibera. Kwa hivyo nawaambia tafadhali organize wakuje watu ni mainjinia wakuje waangalie barabara ya Fort Jesus Kibera, Fort Jesus Kibera constituency, uangalie barabara itengenezwe, at least barabara ionekane ni barabara safi kabisa.
Sawa, nimeshukuru kwa maoni yako.
Asante sana.
Wacha tuombe kwamba message itamfikia rais wetu.
Message najua itafika.
Asante sana.
Thank you.
Okay.